Kidogo kidogo, ale tobina makasi kidogo, cheza kidogo kidogo, tobina makasi. Ale bana lelo, bana lelo yokata biloko na yo, kende baya bino, aleka biteka mazola, ale batatala bango ye, batatala bango balata simi, ale ezanga boso, ayekama nyata. Twende, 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 tikisa, twende, twende, twende.
Siku ya leo tumezindua rasmi mashindano ya Miss Kinondoni na tunasambaza fomu zetu kwa ajili ya kujiunga na mashindano. Hivyo tunawakaribisha warembo wote wanaohisi wana vigezo vya kushiriki Miss Kinondoni na wakashinda, pengine mrembo wetu akawa Miss Tanzania.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa watu wengine ambao pia wanatamani kushiriki Miss Kinondoni, utaratibu ukoje?
Ndio.
Ni watu ambao pia wanatoka Kinondoni na ndio watashiriki Miss Kinondoni ama ni watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti?
No, sio lazima utokee wilaya ya Kinondoni uweze kushiriki Miss Kinondoni. Tuna mshiriki yoyote mwenye vigezo vya kushiriki Miss kutoka sehemu yoyote anaweza akaja akachukua form. Form zinapatikana Queen Nails Mikocheni kwa gharama ya 30,000 kwa form, then atajaza form yake, tutafanya rieso, tutachagua, maana tunahitaji warembo 15 tu kunyang'anyiana taji la Miss Kinondoni 2020.
Okay. Sawa, utaratibu ukoje na mtu ambaye pia anatamani kuingia kwenye kinyang'anyiro cha Miss Kinondoni, vigezo kwa maana kwamba huyu ndo ana deserve kushiriki Miss Kinondoni 2024. Kuna wengine tunasikia kwamba ma Miss ni mtu ambaye pia hajazaa na nini, utaratibu ukoje?
Utaratibu kwanza, anatakiwa na miaka 18 mpaka 25, asizidi hapo, lakini pia asiwe amezaa au kuolewa na awe mrembo. So mrembo wa kuvaa na kuonekana, awe smart pia kichwani, kama slogan ya mwaka huu inavyosema ni urembo na uongozi. Tumeona kupitia mamisi tumepata viongozi wengi sana. Tuna kina Jokate, kina Hoistem, kina Basira Mwanukuzi. Tuna warembo wengi ambao wanafanya vizuri, kina Faraja Nyarandu, tuna Nancy Sumari, tuna wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji mrembo mwenye muonekano, akili pia na mwenye nidhamu.
Okay. Mtaamini vipi kwamba huyu hajazaa na labda kwamba huyu ndo sahihi na ana deserve kushiriki Miss Kinondoni?
Warembo wanapochukua fomu na kuleta, kabla hatujampitisha na kushiriki umisi, kuna procedure tunazifuata. Kwa hiyo kupitia zile procedure kuna research, katokea familia gani, ni mtu gani, ni Mtanzania kweli, ameolewa, tabia yake. Ya ndio maana tunawapa fomu kabla ya kuja kushiriki shindano.
Na kamati inahitaji watu wangapi ambao pia watakwenda kushiriki Miss Kinondoni, kwamba ni 24, 21 ama ni utaratibu ukoje?
Warembo tunaohitaji kwenye Miss Kinondoni ni warembo 15 tu, lakini tutagawa fomu 30. Tutauza fomu 30 kwa warembo wetu, lakini tunaowahitaji ni warembo 15 peke yake ndio tunaowahitaji.
Safari hii labda kuna utofauti na tofauti na mashindano ambayo mengine yalishapita.
Utofauti upo mkubwa sana, kama ulivyoona event yetu imekuwa kitofauti sana. Tunashukuru Mungu pia tumepata mwamko wa watu wengi sana, warembo, wadau wa mashindano ya urembo. Kwa hiyo tunaamini kwa mwanzo huu tutafanya vizuri zaidi kwenye shindano lenyewe. Tunategemea mabadiliko makubwa sana kwenye Miss Kinondoni. Ikampe challenge hata Miss Tanzania.
Okay.
Ndio.
Na mshindi safari hii utaratibu ukoje?
Mshindi zawadi tutatangaza tukishapata mshindi mwenyewe kati ya 15 tutatangaza zawadi ya mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini hatuta disappoint.
Moja kati ya wilaya ambazo pia huwa zinakutana na changamoto za kulalamikiwa kwenye mashindano ni pamoja na wilaya ya Kinondoni. Hata pia mwaka jana tulisikia baadhi ya rumors na nini kwamba kuna baadhi ya washiriki walizulumiwa na nini. Wewe kama mwandaaji wa mashindano ya Miss Kinondoni unahakikisha vipi kwamba safari hii hapatakuwa na hizi longolongo ambazo pia zimewahi kufanyika kipindi cha nyuma?
Okay. Kwa longolongo zilizofanyika siwezi kujua mtu alipitia changamoto gani mpaka kufikia hatua hiyo, lakini kwa sisi tumekuwa Queen J tumekuwa tukisponsor Miss Tanzania toka mwaka 2018. Kwa hiyo tumekuwa wadau wazuri, tumekuwa tukigawa zawadi ya mshindi wa tatu kwa takriban miaka kama 5 kama sikosei. Kwa hiyo The Look Company imetuchagua sisi, inatuamini na BASATA wanatuamini, na ndio maana unaona hapo na sisi bega kwa bega, hatutoweza kuwa disappoint.
Okay. Wito
Kwa ufupi, kama unavyojua kwamba mashindano haya ni fursa kubwa na serikali inatambua fursa hii. Wamepewa watoto wa kike Na hasa tukiona kabisa kwamba kauli mbiu inaonyesha kabisa kwamba ni urembo na uongozi. Mashindano haya kwa ufupi yameweza kutoa viongozi wetu wengi, watu mashuhuri wengi, wafanyabiashara wengi, na tunategemea kabisa kwa kauli mbiu hii basi tutategemea kuwa na viongozi wengi, hasa tukitambua kwamba nchi hii sasa inaendeshwa na jemedari wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni swala la kujivunia kwamba kina mama mnaweza. Basi kwa kutambua kwamba mashindano haya yana mchango mkubwa katika taifa letu na hata duniani, hasa kwenye tasnia ya urembo, nipende kutumia nafasi hii kuwaomba washirika wote, wadau, tujitokeze kuweza kuwasapoti. Kama alivyoeleza mwendeshaji, ametueleza tarehe tayari ipo, lakini tunajua kwamba bila kuwashika mkono hatuwezi kuwasaidia. Najua wana mbio kali, lakini tujitahidi tuongeze mbio. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wadhamini, wadau, tujitokeze tuwashike mkono. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwamba Baraza la Sanaa Taifa BASATA tutajitahidi kwa kila namna ile kuweza kushirikiana na mwendeshaji, na hata kabla ya hapa sijaingia tulikuwa tuna mazungumzo kidogo ili kuona ni jinsi gani tutashirikiana nao.